E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, namuona CARRYMASTORY, Wema Sepetu mwenyewe, MC Garabi, Malkia Karen, Angel Nyigu, PETMAN wa Kuache. Hawa ni mastaa ambao wamejitokeza hapa kwa Whozu baada ya Whozu bwana kuwa ameposti hii video akiwa na Wema Sepetu wanacheza challenge ya wimbo wa Whozu, na watu wengi wametamani kuona tumbo la Wema, lakini ndio hivyo, Whozu bwana hajawapa hiyo nafasi. Whozu bwana hajawapa hiyo nafasi, wala Wema pia hajatoa hiyo nafasi ya kuonekana tumbo lake. Kwa hiyo watu wamekomea hivyo hivyo kubishana tu kwamba Wema Sepetu ni mjamzito au la, ni mjamzito au la. Sasa hapa kwenye comment section mastaa mbalimbali wamejitokeza hapa kutia neno pia, ambako Whozu bwana amepost na kudai kwamba nitampenda kesho na baadaye. Vipi ile milioni 2 ya Forever Challenge tunashinda au bado? Anasema nje ya muda my sister Wema Sepetu. Whozu anamuita Wema Sepetu my sister. Haya, Wema Sepetu akamjibu Whozu kwa kumwambia unafeli wapi brother? Unafeli wapi brother? Tuondoke. Huyu akaja akasema Wema Sepetu ila hiki kinywele da mkuu, akaweka emoji ya moto. Da Wema anasema siku hizi upo nyuma nyuma tu kama mkia shogangu, vipi mambo ya kukaa mbele aku huyataki tena? Uche Montana Forever akasema my favorite couple. Anajiita Danada Ikase akasema huna mimba dada, acheni kiki. Huna mimba dada, acheni kiki. Hatari kweli kweli. Kwamba hana mimba waache kiki, hana mimba waache kiki. Huyu anasema anajiita nani? Anajiita Masterpiece. Anasema kuna siku alikwambia ana mimba au shobo tu, kajinga wewe. Huyu akasema kwamba umekuwa mbea sikufichi. Wema Sepetu umekuwa mbea sikufichi. Haya, CARRYMASTORY akaandika Whozu umeangusha hela okota. CARRYMASTORY bwana pia anataka kuona ujauzito wa Wema Sepetu, anamwambia Whozu umeangusha hela okota ili waone tumbo. Yeye akaja akasema CARRYMASTORY akacheka kweli kweli, kwa sababu kwamba ili uone tumbo sio. CARRYMASTORY amna, ni ngumu na ni kama mmoja angekosea step, anasema lakini wapi. CARRYMASTORY, hii mimba ya Wema Sepetu kuna wakati wanaisahau wenyewe kwenye begi. CARRYMASTORY ila mtesi kwa sababu kwamba du Maimartha, ila Maimartha sasa kwamba sole akasema pia kwamba hata wangekosea wangefuta hiyo sehemu waliokosea. CARRYMASTORY ili uone nini unataka. Wema Sepetu amesha kusomea komenti yake. MC Garabi akaja akatia neno kwa kuweka emoji ya moto na Whozu akamwambia anko. Huyu anasema Whozu sogea kidogo bwana nimchungulie chimami chimama wangu. Malkia Karen akaweka maemoji ya makopa kama yote. Huyu anajiita mrembo mi anasema our queen. Haya, Angel Nyigu akasema nitumie tu hiyo hela. Nitumie tu hiyo hela. Whozu akasema da, chonde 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 rafiki yangu chonde. PETMAN wa Kuacha akasema milioni 2 ya ukoo, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Whozu akacheka kweli kweli. Akasema kwamba Oscar kama Oscar. Oscar kama Oscar. Huyu hapa anasema, anasemaje huyu? Akanyosha mikono juu, mwingine akaweka moto. Huyu hapa anasema sasa mbona unakaa mbele ya mwenzako? Anasema ndo nini sasa? Huyu akasema kwamba unataka akae wapi? Kwa sababu kwamba bibi na mjukuu. Huyu anasema kwamba inauma lakini inabidi uzoee, kama wanapendana nani apinge? Akasema kwamba vinahusiana na nini sasa hapo? Kwa sababu kwamba Wema yupo makini sana nyuma asikosee step, tukaona kipipa. Akasema kwamba wow nice couple. Huyu anasema Whozu kwa nini sasa ukae kwa mbele? Huyu anasema kwamba upo na mama Kijacho sio? Whozu umeangusha hela ukota. Whozu umeangusha hela ukota. Watu wanajaribu kumwambia Whozu ili wamtoe kwenye reli, lakini ndio hivyo. Eti Whozu umeangusha hela ukota ili ainame watu waone mimba.
Yakasa kwamba ili tuone tumbo sio? Huyu anasema kwamba amna, ni ngumu na ni kama mmoja angekosea kucheza step lakini wapi. Asa kwamba hii mimba ya Wema Sepetu kuna wakati wanaisahau kwenye begi. Mmoja akaja akasema du, ila watesi. Kwa sababu kwamba ila Maimartha, kwa sababu kwamba hata wangekosea wangetafuta hiyo wangeifuta hiyo sehemu. Sasa kwamba unataka ainame ili uone nini? Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba wale wa AI, anasema muondoeni Whozu hapo mbele. Huyu akaja akasema Whozu kwa nini sasa isee? Unasema kwamba mnapambana sana kuzibana. Sasa kwamba baada ya Manunu kufariki mnajifariji wenyewe. Huyu anasema kwamba ndo ajifiche nyuma, sijapenda, msinifokee, nimetoka Facebook. Huyu akasema kwamba anasemaje? Ila nikiwaangalia naishaga kucheka tu, mna roho ngumu sana nyie. Kwa sababu kwamba mbona pesa wachukue kwamba mbona pesa wachukue tu familia. Akasema kwamba watu wamekaza macho kuangalia tumbo lakini wapi? Hatari kweli kweli. Huyu hapa anasema eti wanataka tuone kama ana mimba kweli au ilikuwa ni shibe aftari. Anasema ila tutajua tu, pembe la ng'ombe halifichiki, tutajua tu. Kwa sababu kwamba nimekaza macho kama nitaona chochote kitu, lakini wapi? Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie iwe kweli. Mwenyezi Mungu awajalie iwe kweli. Huyu hapa anasema mashallah, nirudishe meno yangu ndani. Huyu anasema kashazaa dada ama, kwa sababu kwamba mimba kaweka wapi tena? Kwa sababu kwamba chimama na chibaba. Kwa sababu kwamba mwanya wa mimba tunaujua. Kwa sababu kwamba tatizo Whozu kibonge sana, hatuoni sisi tulio nyuma huko mbele. Akasema kwamba angalieni usawa wa ubavu, hakuna kitu hapo. Kwa sababu kwamba dani maangalia anko wapi? Kafichwa, tusione kwa nyuma. Kwa sababu kwamba Whozu anakula mafao ya Wema. Kwa sababu kwamba kuna watu wana zoom lakini wapi hawaoni kitu. Dada Wema naomba usogee mbele, kuna kitu ni confirm. Anasema niendelee na mambo mengine. Wanasema wow, my only lovely couple. Anasema kwamba uje umnunulie na gari. Anasema kwamba ili azidishe upendo. Kwa sababu kwamba toka hapo mbele bwana Whozu niangalie kama ni kweli. Kwa sababu kwamba ila siku hizi kumuona Wema Sepetu mzima mzima ni kazi. Kwa sababu kwamba jamani mtatuua wa Mbeya. Kuna haja ya kupata kikao na Whozu. Huyu hapa kaweka memo ya makopa kwa sababu kwamba wewe naye Whozu pisha kidogo. Anasema kwamba maisha safari ndefu. Anasema sijaona mimba. Kwa sababu kwamba au mimba Whozu kaamua kuibeba mwenyewe nini? Macho yanauma kwa kuchungulia. Namba yangu umefuta Whozu.